Hujambo mtazamaji na karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Ni furaha yangu kuweza kukutana nawe baada ya muda mrefu. Jina langu ni Mashirima Kapombe. Wazee kutoka kaunti ya Bomet wanamtaka gavana wa kaunti hiyo Isaac Ruto kutia saini mkataba wa makubaliano unaohusu vifaa vya kisasa vya matibabu na serikali kuu. Wazee hao wamesema kuwa wananchi katika kaunti hiyo wanastahili huduma za afya za hali ya juu na viongozi hawafai kuwa kikwazo kwa wao kupokea huduma hiyo. Aidha, wazee hao wametishia kutoiunga mkono serikali ya Gavana Ruto asipotia saini mkataba huo.
Wananchi lazima wawe na afya nzuri. Nchi yenye iko na wananchi ambao afya yao imesoroteka ni umaskini tupu inapatikana pale. Na hivi karibuni serikali kuu ilipoamua ya kwamba hiyo vifaa au vitambo vya kusaidia wananchi kutibu ugonjwa wa nini, saratani na magonjwa mengine makubwa yalikuwa yaletwa mashinani kwa devolved governments. Tunashangaa sana yule mtu ambaye anayesema ati hiyo vitu lazima ipitie njia fulani na wananchi ndio wanataka hiyo vitu. Kwa hivyo ikiwa zinatoka mbinguni au zinatoka mahali popote, kile kitu nataka tu, hatujali njia ile inapitia, ile kitu nataka ni hiyo mashini ziwe kwa hospitali zetu, ziwe karibu na sisi.
Tunataka gavana asign ndio ije mpaka hapa.
Tukielekea Kajiado sasa, mali ya thamani kubwa iliharibiwa katika kaunti ya Kajiado baada ya serikali ya kaunti hiyo kubomoa nyumba zilizojengwa katika maeneo yaliyotengewa barabara. Shughuli hiyo ilianza saa 9 alfajiri huku tingatinga maalum zikibomoa majengo hayo. Akizungumza mjini Kitengela, mkuu wa masuala ya barabara katika kaunti hiyo Dickson Ntikoisa alidokeza kuwa awamu hii ya pili inatarajiwa kupanua barabara na kusisitiza kuwa wenyeji walikuwa wamepewa ilani ambayo ilikamilika usiku wa kuamkia leo. Maafisa wa polisi walishika doria huku shughuli zima ikiendelea.
Kuna kilabu iliwekwa mbele nyuma ya kazi yetu. Sasa nasikia inataka kuwekwa parking. Sasa mimi nashindwa, watoto hawatasoma, watoto hawataenda shule ama ni nini?
Huku mvutano kati ya bunge la taifa na lile la seneti ukiendelea kutokota baada ya bunge la taifa kupunguza bajeti ya seneti kwa bilioni 1, sasa mbunge wa Imenti Kaskazini Rahim Dawood anataka seneti ifutiliwe mbali. Akizungumza mjini Meru, mbunge huyo alidokeza kuwa ili kuzuia mgogoro huo kuzidi, hawana budi ila kufanya marekebisho katika katiba itakayofutilia mbali bunge la seneti. Mbunge huyo aidha alitaka seneti kuipa bunge la taifa hadhi yake.
Tuondoe Senate kabisa. Shauri tukuwe na governor na MP, ndio tusikuwe na hii mvutano ya mediation committee kila wakati kila wakati. Shauri sheria hata kama Supreme Court ilipeana advisory ya kusema kwamba Division of Revenue Bill ifanywe na Senate na bunge, sisi vile tunaelewa National Assembly, hiyo haiko sawa, lakini kama walisema ni sawa, wamesema ndio sasa. Lakini ningeomba tuangalie tupunguze hiyo gharama ya Senate. Shauri tunakuwa tunapigana kila wakati, iondolewe tu, ikuwe ibaki kama ni National Assembly na ikuwe county government.
Kwingineko, halmashauri ya kutetea haki za wanunuzi COFEK imeanzisha mpango wa kuwasajili watu watakaowahamasisha maafisa wa serikali kuhusu jinsi ya kuepukana na ufisadi. COFEK imeitaka serikali kukaza kamba dhidi ya ufisadi. Aidha, imeikashifu serikali kwa kile wanasema ni kushindwa kudhibiti uchunguzi na kushtakiwa kwa maafisa wakuu wa serikali waliotuhumiwa kwa ufisadi.
And the Director of Public Prosecutions are done. So it's an embarrassing thing. Why are we concerned? Money has been lost in huge proportions. In fact, over hundreds of billions has been lost.
But how everybody is being cleared, I think, raises questions. So we can only believe that either the two institutions did not have capacity or they have been coerced into giving that decision. And coercion can come in any form, either by inducement or any other form. And we are very concerned. In fact, shortly we'll be writing to the Director of Public Prosecutions.
Sasa mjini Eldoret, zaidi ya wasichana 10,000 kutoka familia zisizojiweza eneo la North Rift wanatarajiwa kufaidika na msaada wa sodo katika kipindi cha mwaka mmoja. Mradi huu kwa jina Freedom for Girls unaopania kuhakikisha wasichana hao wanabaki darasani kwa masomo wanapopata hedhi umesimamiwa na muungano wa Lions Club huko Eldoret. Kulingana na msimamizi mkuu wa Lions Club tawi la Eldoret, Ajay Shah, mradi huu umewasaidia zaidi ya wasichana 350 mwaka huu pekee. Alikuwa akiongea katika hafla ya kutoa sodo hizo kwa wanafunzi wa shule ya msingi ya Kiptingo, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Aidha, Shah alisema kuwa mradi huu ulianzishwa kutokana na wasiwasi uliokuwepo wa afya ya mtoto wa kike ambaye hulazimika kutumia njia za kujikinga zinazoweza kumdhuru.
A lot of less fortunate members of the society. The Lions do lots of activities. We really help to serve the needy. Yes, and we are very, very, we are always ready to help the needy.
I believe that the number of days that our girls are used to miss school will now change, and this will have an impact to our girls.
Chase Bank imetia saini kandarasi ya miaka miwili na taasisi ya Rabo Development kutoka Uholanzi. Hii ni mojawapo ya mbinu za Chase Bank kufanikisha azma yake ya kuongeza idadi ya wateja wake hapa nchini. Makubaliano hayo yanalenga kuongeza idadi haswa ya vijana na wanawake wanaowekeza katika sekta tofauti kwa msaada wa benki hiyo. Makubaliano hayo pia yanatarajiwa kusaidia kurahisisha utoaji wa mikopo kwa wateja ikiwemo wale wa biashara ndogo na wanaonuia kuwekeza katika kilimo. Huenda unamfahamu zaidi kwa nyimbo kama Sodoma na Gomora ama Adamu na Eva. Na mzungumzia si mwingine mmoja wa waanzilishi wa nyimbo za Injili humu nchini, Mary Atieno, ambaye alivuma sana miaka ya 80, sio tu humu nchini bali pia kimataifa. Na wakati ambapo sasa ulingo huu unachukua mkondo mpya na kusheheni wanamuziki wa kizazi cha leo, Mary Atieno Ominde yuko wapi? Lofty Matambo alikutana naye na kutuandalia makala haya ya Wako Wapi.
Tunda lile walilokatazwa na Mungu alikula. Bila shaka ni kibao ambacho utamtambua mwenyewe kwa kukisikia tu. Mary Ominde Atieno mwaka 1983 alipoanza kupasua anga za muziki. Ni miaka 10 sasa tangu alipotoa kibao chake cha mwisho, na wafuasi wake wanajiuliza yu wapi, yu wapi? Hii leo katika makala ya Wako Wapi tunamfichua alipo Mary Atieno.
Jina langu ni Mary Atieno Ominde, nimeokoka, nampenda Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mke wa Pastor Alex Ominde na tena mimi ni mama wa watoto watatu. Mimi pia ni mwalimu wa shule ya Buruburu Girls Secondary School na mimi ni mwanamuziki na mwimbaji wa nyimbo za Injili na tena mimi ni mtunzi wa nyimbo za Injili. Karibuni. Mimi niko na miaka 54. Wazazi wangu walisema kwamba hao waligundua kwamba nilikuwa sioni wakati ambapo nilikuwa miezi 5, maana nilikuwa naangalia tu mahali pamoja. Nilianza kuimba mwaka wa 79 wakati ambapo Yesu aliniokoa na akaniponya kutokana na ugonjwa wa moyo.
Twaingia Yerusalemu mpya, twaingia, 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 twaongozwa na nuru ya Yesu.
Albamu ya mwisho ambayo nilitunga ilikuwa inaitwa Njoni Tumsifu Bwana Yesu mwaka wa 2004. Apart from kufundisha, okay, pia Nimenunua plot. Sijapotea sana. Kile kitu ambacho kilifanya nikazubaa kidogo ni na rekodi nyimbo zingine tulikuwa tunaweka kwenye video na kwenye DVD. Hiyo ndio maana nilikawia kidogo, lakini sasa nimeamua kurejea uwanjani.
Wakati pia kuna danger anajua, wakati pengine mbele kuna maji na mnafaa mruke hayo maji, kuna vile ukifanya anakuza ni nini. So ni mama ambaye ni sharp, mama mwerefu sana.
Katika shule ya upili ya wasichana ya Buruburu, Mary amepata tunuku ya kumfunza bintiye kifungua mimba, Melody Ominde.
Niko na self-esteem ya juu sana ambaye mtu hawezi shusha. Napenda mamangu jinsi alivyo. Mamangu ni mcheshi, anapenda watu na anapenda Mungu.
Hakuna mwingine ambaye anayeweza kusimamia kuketi mahali ambapo anaketi au kushikilia mahali ambapo ameshikilia kwa sasa.
I know the plans I have for you, alafu
Says the Lord, plans for welfare and not for evil.
Yeah. Wanaosema mimi ni old school, mnitazame vizuri. Mimi sio old school.
Lofty Matambo, makala ya Wako Wapi?
Kwingineko, kwenye makala maalum ya mwanamke ngangari, tunamwangazia mwanamke mmoja kutoka eneo la Kawangware, mwanamke ambaye anajihusisha pakubwa na kazi ya kuwalea watoto waliotelekezwa katika jamii. Elvis Kosgei alikutana na mwanamke huyo na kutuandalia makala yafuatayo.
Tunapokutana na mwanamke huyu katika mtaa wa Kawangware, mwanamke aliyehifadhi mengi moyoni mwake,
na wengine ambao wamekuwa house girl, na wengine ambao wameozwa wakiwa wachanga. So tunawaokoa, tunakaa na wao, tunafuatilia kesi zao. Hiyo ndio shughuli huwa ninafanya hapa.
Mary Njeri anajihusisha pakubwa na kazi ya wachache, kazi ambayo inahitaji moyo na uvumilivu mkubwa, kazi ya kuwalea watoto walionajisiwa, kulawitiwa na kupitia mateso yasiyoandikika.
Ladies and gentlemen, in front of you is Mary Faye Children's Center, which was started to rescue girls who have been sexually abused. These babies in front are as a result of that sexually abuse.
Nilitaka kujua ni kipi haswa kilichomsukuma na kumchochea kugeuza nyumba yake hii iwe sehemu maksusi ya kuwalea na kuwatunza watoto hawa waliofanyiwa unyama na walimwengu.
Juu nilikuwa nimeajiriwa in a private school, so nika volunteer kwa children's department. Kwa volunteer nikaona there is a gap.
Mathalan kisa cha mtoto huyu ambaye nitampa jina Taabu. Taabu anadai kunajisiwa na mjomba wake kwa mpigo.
Hii mjamzito ilisababishwa na mjomba wangu juu hata ilikuwa ngumu kuambia bibi yake. Alikuwa na bibi na watoto wawili, but ilikuwa ngumu. Alikuwa anasema ukimwambia utajipata uko maiti.
Kinaya kikuu ni kuwa mjomba wake huyo yuko huru. Njeri anadai kisa hiki ni tone tu la maji kwenye bahari, kwani amezingirwa na watoto waliokosa kujaliwa majaliwa.
I became a wife, a mother at a tender age. Oh, poor me, a Kenyan girl.
Visa ambavyo vinamfanya kuishi kwa amri ya Mungu, kwani maadui humwandama kila kunapokucha.
Alikuwa anarudi mchana kama bibi yake hayuko, na ananishika saa hiyo yenye amerudi before bibi yake akuje nyumbani.
Wengine wanasema umeiba mtoto juu wanataka kesi ifanye nini, ipotelele. So hiyo ni moja. Kuna ingine ya pili, hawa watoto hawana security ya kutosha wakienda shule, juu saa zingine yule mwenye alinajisi huyu mtoto amepewa board, ako nje.
Licha ya hayo, Njeri amewapa watoto hawa sababu za kutabasamu, mighairi ya kuwa na makazi mbadala. Amewafunza ususi, kudensi na hata ukulima. Huenda utu umewatoka binadamu ukawaingia hayawani. Dhulma za aina hizi Kiamboni ni ile ya kuwatoa moyo.
Lakini kwa kuwa mnyonge ana haki, swala la nani anapaswa kuwajibika limegeuka kuwa fumbo lisilokuwa na ufumbuzi. Elvis Kosgei kwenye makala ya Mwanamke Ngangari.
Hongera kuu kwa Mama Njeri kwa kuwalinda na kuwalea watoto hao. Kwingineko, kaunti ya Kwale ni mojawapo ya maeneo yanayoongoza pwani katika utumizi wa dawa za kulevya na upokezi wa mafunzo ya dini yenye itikadi kali. Kutokana na hilo, kaunti hiyo pamoja na shule ya upili ya Matuga imeweka sera za kuhakikisha vijana wametilia maanani michezo badala ya kuwa bila ya chochote cha kufanya.
Utumizi wa dawa za kulevya na upokezi wa dini iliyo na itikadi kali ni mojawapo ya mambo yanayolemaza juhudi za kuboresha na kukua kwa maadili mema kwa vijana katika kaunti ya Kwale. Katika mikakati ya kuhakikisha kwamba vijana hapa wamekuwa na shughuli za kufanya, kaunti sasa imebadili mkondo kupitia kwa michezo.
As a county, we have come up with policies that now we have ward committees for sports that will start tournaments as from July.
Wadi zimepewa milioni 1 kutoka kwa bajeti kuweka miundo misingi mwafaka kutilia maanani vipaji hivi.
We'll build a stadium, kind of a stadium. We fence it, washing rooms, and a days for the guest of honors to, and we also play the playing field. We also be able to manage it to better standards.
Hii ni shule ya upili ya Matuga iliyotia fora sana katika michezo ya saa magongo. Mwalimu mkuu anasema hawana budi la kutilia maanani michezo na masomo hapa.
Kusoma peke yake bila michezo haitatusaidia sana. Kwa hivyo tumekuwa tukisoma na pia tukihakikisha kwamba wasichana wanafanya michezo karibu yote. Michezo ile ya kuchezwa ndani, na pia tunaazimia kwamba tutafika mbali katika michezo hiyo.
We have so many girls embracing sports. Previously, we had very few girls playing these games, but since the school was elevated to a national status, so many of the students are embracing sports.
Siku tatu zimetengwa kwa wasichana hapa kutilia mkazo wa michezo.
Naam, baada ya taarifa hiyo, makala maalum ya Guji Wako, sina budi la kutamatisha taarifa hizi za Mbiu ya KTN. Taarifa zaidi na kwa kina ni mwendo wa saa 1. Naitwa Mashirima Kapombe, tukutane saa 1.